أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي شرف الأنام بصاحبه المقام الأعلى وكمل السعود بأكرم مولود حوى شرفا وفضلا وشرف به الآباء والجدود ملع الوجود بوجوده عدلا حملته أمه آمنة فلم تجد لحمله ألما ولا ثقلا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، بعث للتوحيد الكلمة ولكلمة التوحيد. والله ما خلق الإله ولا برى بشرا يرى كمحمد بين الورى، يا سيد العقلاء ويا خير الورى، ويا من أتيت إلى الحياة مبشرا، وبعثت بالقرآن فينا هاديا وطلعت في الأكوان بدرا نيرا. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها، صلاة دائما مستمرا إلى يوم نلقاه. Ndugu zangu, tumekusanyika hapa tunazungumza na online hizi, lakini wallahi yoyote yule ambaye atatoa masikio juu ya haya nitakayoyasema atapata faida ya kuja huku leo, na ataona yote yaliyomleta faida aliyoipata ni hii, kwa sababu faida hii tajmaa laka duniyaka, itakutengenezea dunia yako, lakini si dunia pekee, na akhera pia. Na hakuna mtu ambaye hataki kutengenezewa mambo yake. Kitabu Riyadhu Salihina, kitabu salatu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, babu fadlu salati ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallama. Qala ta'ala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Wa an Abdullah ibn Umar ibn al-As radiyallahu anhuma annahu sami'a Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul man salla alayya salatan salla Allahu alayhi biha ashra, rawahu Muslim. Wa an ibn Mas'ud radiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala awla an-nasi bi yawm al-qiyamah aktharuhum alayya salatan, rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Wa an Aus ibn Aus radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam inna min afdali ayyamikum yawm al-jum'ah faakthiru alayya min salati fihi fa inna salatakum ma'rudatun alayya. Faqalu ya Rasulallah wa kayfa tu'radu salatuna alayka wa qad armat? Qala yaqulu balid. Qala inna Allaha azza wa jalla harrama ala al-ardi ajsad al-anbiya, rawahu Abu Dawud bi isnadin sahih. Wa Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam raghima anfu rajulin dhukirtu indahu falam yusalli alayya, rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Haya, imetosha. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama ananeemesha Mtume sallallahu alayhi wasallam, ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim. Tukimuomba Allah atuongoze njia iliyonyooka, Njia ya wale ambao amewaneemesha juu yao. Basi hakika pia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa nafsi ya Qur'ani ananeemesha Mtume. Kuneemesha kwa Mwenyezi Mungu ni masdar na kwa Mtume ni madhhar. Allah mwenyewe ndo kajalia Mtume ananeemesha. Katika Suratu Ahzab Mwenyezi Mungu anasema, wa ittaqula lilladhi an'ama Allahu alayhi wa an'amta alayhi amsik alayka zawjaka wattaqillah. Ulivyomwambia yule ambaye Mwenyezi Mungu alimneemesha, wa an'amta alayhi, na wewe Muhammad ukamneemesha, ukamwambia amsik alayka zawjaka wattaqillah, asimuache mke wake amuogope Mwenyezi Mungu. Hii inatosheleza kumbe Mtume ananeemesha. Na mimi nitakuambia Mtume ananeemesha akiwa hai na hata akiwa amekufa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nitaje sifa zake chache, alafu nieleze idadi ya sala za Mtume na fadhila zake, na tutoe ushahidi watu ambao wametoka kimaisha, kimajanga kupitia sala za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na niwakumbushe tu Waislamu kwamba sisi tuna rasilimali zetu, isipokuwa Waswahili wanasema asokuwa na bahati habahatiki. Hata nyumati zilizopita zilienjoy na zilineemeka kwa jina tu la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nyumati kadha walikuwa wakihitaji ushindi, basi walikuwa wakilitumia japo jina la Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume acha alivyo, acha sala zake, hata lile jina lake, hata lile jina lake, kama utampa mtoto wako jina la Mtume kwa kukusudia mahaba kwake, basi kwa kitendo hicho tu tambua jina la Mtume lina baraka na jina la Mtume litakuingiza peponi. Jina la Mtume. Iko hadithi Imamu Nasai anasema ni sahihi. Mtume ashawahi kusema, man wulida lahu mauludun fasammahu Muhammadun lihubbi li au tabarrukan li fahuwa mauluduhu fil janna. Hii ni hadithi ya Mtume iko. Atakayepata mtoto kisha lile jina lake akampa Muhammad. Na mimi nimeweka azma hiyo inshallah. Nilifiliwa na mtoto kabla hajazaliwa, lilimpa jina lake Muhammad. Sasa Mtume asema atakayepata mtoto fasammahu Muhammad, akamuita Muhammad lihubbi li, kwa sababu mimi ananipenda sana, au tabarruka li, au anatafuta baraka kupitia jina langu. Yani ukisikia baraka, ukisikia barakatan, huwa jundun min junudillah, basi baraka ni askari miongoni mwa askari wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa idha hallat alayka barakatan fi malika, Mwenyezi Mungu akikuletea baraka katika mali yako, ndo unakuwa una mali lakini huna pressure. Mwenyezi Mungu akikupa baraka kwa mke na watoto, kwani watoto fikiri hatuna, wake hatuna, tunao, lakini kilichokosekana ni baraka. Yaani mke akikosa baraka, hata kumtambulisha mbele za wenzio unaona aibu, maana hamfanani mambo yenu. We ni mtu wa dini, mke hapendi dini. Hata wakija maustadhi nyumbani, hodi hodi Sheikh, unamwambia mke wako baki huko huko, ole wako utoke huko huko, subiri huko huko, kwa sababu anaweza wakaja mashekhe akatoa chuchu lake ananyonyesha watoto mbele yao namna kama hii. Na hata ukiongozana naye mwambia wewe tangulia, mimi nakuja. Hutaki watu wajue huyu ni mkeo. Hata mtoto pia watu ndo wajue huyu ni mwanangu, nitaaibika. Kwa hiyo wewe umepata mtoto lakini umekosa baraka.
Kwa hiyo jina la Mtume Muhammad ukitaka baraka utapata, sawa eh? Na akasema sasa, atakayempa mtoto jina lake Muhammad kwa kunipenda au kwa kutafuta baraka, fahuwa mauluduhu fil janna, basi mimi na yeye kesho au yeye na mtoto wake kesho wataingia peponi. Lakini isiwe huyu mtoto umempa jina Muhammad kwa sababu yake anaitwa Muhammad, jina la ukoo, na likikosa baraka kwamba hujaita kwa sababu ya mtume, ni ukoo tu, ndo unakuta linakatwa Mudi, Madi, Medi, haliitwi Muhammad. Watu wangelijua daraja ya mtume ilivyo, wasingelichezea jina la mtume kwa kuimba Ahmada Kalewa, wangejua thamani yake. Sasa twendeni kidogo kidogo, ndugu zangu wa Kiislamu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallama ananeemesha. Mtume sallallahu alaihi wasallama jina lake lina baraka. Mtume sallallahu alaihi wasallama alienda nchi ya Madina. Wakati anatoka Maka kwenda Madina, wanasema aliingia saatu dhuha, hakuingia usiku, ilikuwa mchana. Lakini kuingia kwake Madina, ule mwanga wa jua watu wa Madina ulitoweka kwao, wakaiona nuru ya Mtume Muhammad, na wenyewe wakasema talaa albadru alaina min thaniyatil wada wajaba shukru alaina ma da lillahi da. Talaa albadru alaina, mwezi umechomoza juu yetu. Yani wao hakuona mwangaza wa jua, waliona nuru ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini mtume ni zaidi ya huo mwezi na ni zaidi ya jua. Hinama wasafa Allahu alqamar, manake mtume yeye amechukua sifa ya jua na amechukua sifa ya mwezi, sawa eh? Kipindi Mwenyezi Mungu ana usifu mwezi alisema wa qamaran munira, lakini kipindi analisifu jua waja'alna sirajan wahaja, hinama wasafa habibihi Muhammad. Lakini alipoanza kumsifu Mtume Muhammad, fajamaa baina wasifain, akakusanya sifa zote mbili, ile sifa ya jua na sifa ya mwezi, vyote akavikusanya kwa Mtume, akaambia wadaiyan. Lakini ashamsu yankhasif walqamara tankasif, jua wakati mwingine linashikwa kidogo na mwezi unakamatwa, tunasali khusuf na kusuf. Walakinna nura Muhammadin la yankhasif wala tankasif, lakini nuru ya mtume haishikwi, haizuiliwi. Siku zote Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwenye kung'ara. Mwenye kusema asema anta badru wa anta shams. Mtume ilikuwa uso wake hauelezeki, uso wake ulikuwa ni mpana, alikuwa a'naqa lamfi, pua yake ina mfupa, na hizi nyusi hizi zilikuwa zimeungana. Na mtume alikuwa ni mzuri kuliko Waarabu wote dunia nzima. Na mtume na Yusufu mzuri ni nani? Na Nabii Yusuf mzuri kuliko wote upande wa wanawake dunia nzima ni Ummina Hawa, Umma al-Bashar. Mama Hawa kwa sababu alitoka peponi, ni mzuri sana. Uzuri wake la yatasawwaruhu al-aql, akili ya kibinadamu hukubali, ni mzuri. Akifuatiwa na Mama Sara mkewe Nabii Allah Ibrahimu. Lakini upande wa wanaume niulize kwa pamoja, upande wa wanaume mzuri kuliko wote dunia nzima nani? Abbas. Mzuri upande wa wanaume ni Sayyidina Adam Abul Bashar. Baba Adamu ni mzuri ajabu, hakuna mfano wake. Mzuri. Na kwa nini asiwe mzuri na wakati Mwenyezi Mungu anasema katika hadith Qudusi amemuumba Adamu, Mtume anasema kwa mikono yake miwili. Haimithilishi Mungu ana mikono miwili Lakini mara nyingi anaongea kwa upeo wa akili zetu tupate kufahamu. Lakini hadithi hiyo iko kwa mikono yake miwili amemuumba Sayyidina Adam. Kwa hiyo Adamu alikuwa mzuri wa ajabu, alikuwa mrefu mita 60 kwenda juu, unene alikuwa mita 40. Leo angekuwa hai mzee Adam tusingemuona usoni, na nyumba kama hii asingeweza kuingia, wala misikiti tunaoswali hata ule wa mtoro na ukubwa wake asingeweza kuswali. Alikuwa ni mkubwa sana, lakini mazala yankus mundhu dhalik, binadamu hajaacha kuwa mdogo mdogo mpaka leo. Utakuta watu wengi wa Tanga saizi nyingi ni kama mimi hapa, ndo mwisho hivi kwenda juu, na una watoto unaitwa baba, lakini alikuwa mkubwa sana, lakini alikuwa mzuri ajabu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoenda Isra wal Mi'raj, alivyofika mbingu ya tatu asema fa idha bi Yusufa faqad utiya shatra aljamala. Maana ya shatra aljamala nisfu aljamala. Hapo juu nilimkuta ndugu yangu Yusufu amepewa nusu ya uzuri wa dunia nzima. Yani huu uzuri, binadamu ni mzuri sawa, eh? Laqad khalaqna al-insana fi ahsani yani binadamu tumemuumba na umbile la kutakmiwa, kulingamanishwa, ndo takwimu, sawa eh? Yani jicho linakaa hapa na nyusi inakaa hapa, pua yake iwe saizi. Hebu siku moja mchukue mzee Kenge yule ukae naye kwa kioo, tizama sura yako na sura ya Kenge au kima, ndio utajua binadamu ni mzuri wa ajabu kabisa. Angalia macho yake, angalia sura yake. Sasa huu uzuri huu ulikuwa kitu kamili kama chungwa. Mwenyezi Mungu akaujalia nusu mbili, nusu nzima amepewa Sayyidina Yusufu peke yake, na nusu iliyobakia ndo sote hapa tukagawana. Na mtu anaweza akafa kwa mkewe kwa sababu anamuona mrembo kuliko, kumbe tumegawana gawana tu. Sasa uzuri kamili alikuwa nao baba yetu wa Adam. Sasa je, Sayyidina Yusuf na mtume wetu kipenzi sallallahu alaihi, mzuri zaidi nani? Hawa wote ni wazuri, lakini kana jamalu Yusufu fitna, ilikuwa uzuri wa Sayyidina Yusuf ni ule wa kufitinika wanawake mpaka watajiua kwa uzuri huo. Wa kana jamalu Muhammadun hibatun, ndio ile lamma araka alkarbu, anasema ama uzuri wa Mtume Muhammad ni zaidi kuliko Yusufu, kwa sababu uzuri wa mtume alivyo. Sasa nisikilize, ni haiba. Kwanza ukimtizama mtume moja kwa moja unakumbuka akhera. Ukimtizama mtume unaona alama ya Allah. Ukimtizama mtume ukiwa na stress zinaondoka. Kila ya kuonapo matatizo we Muhammad yote yanasambaratika. Lakini mtume alivyo, kwa wale wenzangu na mie ambao washawahi kumuona mtume, nani ashawahi kumuona mtume mubashara sura kweli kweli hivi? Hakuna hata mmoja. Utasikia mimi nimeota, nimemwona kageukia kule, mimi nimeona hapa sijaona, kwa sababu mtume sura yake ilikuwa ina amali nzito. Kwa hiyo hata sahaba yoyote akijaribu kunyanyua macho yake kumfesi mtume, lihaibatallah la nukallimuhu lihaibatallah, anasema ile kumtizama macho yenyewe yanaenda chini, kwa sababu ile nuru ni kubwa sana ya mtume, huwezi kumfesi. Myahudi mmoja alimkuta mtume kalala, afu akashika panga akamwambia, ya Muhammad, man mamnauka minni, man yamnauka minni, nani atakuokoa, nitakuua wewe leo. Mtume alikuwa usingizini, Yahudi kashika panga, fafataha ainai, mtume akafungua macho yake mazuri yalokolea weusi na weupe hasa, na kope zake wahadbin wahajibin, na nywele zake za kalamu na sharafa ya uso wake. Alipofungua sura yake, alifungua moja kwa moja akasema Allah. Alipomtolea macho yule bedui, kapigwa na shoti kuona nuru ya mtume, kadondoka pale pale, hajiwezi tena.
Mtume akasimama akashika lile panga akaambia, waman yamnauka minni, aya na wewe nani atakuokoa sasa, zamu yako sasa. Akaambia, kuwa mtekaji bora Muhammad, we ni mkarimu Muhammad. Angalia Mtume ambia, sasa fanya haraka jamaa wasikukute, askari wangu watakumaliza, kimbia. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akhlaki zake hizi, nuru ya Mtume. Alivyokuwa mbali Mtume usiku alikuwa akionekana kama taa ya chemli. Kwa hiyo uso wake ulikuwa hauelezeki, alikuwa na mafutefute makubwa, ana nuru nzito Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Jalla Jalal amejalia kumfanya Mtume ni kipenzi chake, na amejalia matatizo ya watu kuondoka kupitia Mtume. Lau anna awwalahum wa akhirahum wa insahum wa jinnahum salaqu kulla tariqin wastaftaha alayya kulla babin ma fatahtu lahum hatta yatu khalfaka ya Muhammad. Watu wote wa mwanzo na wa mwisho, binadamu na majini, wahangaike kila upande kupiga dua za nguvu, wafanye visomo vya kufa mtu, wachinje kumchinjia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watafeli daima kama hawajamuweka Mtume ni mbele. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani vinoge ndo hivyo hivyo au visinoge, lakini arzaq, maisha yetu yote Mwenyezi Mungu kayakadiria kupitia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani nataka kusema siku zote daima ukimweka Mtume nyuma mambo yako yatafeli. Mgawaji, yeye ndo mgawaji. Mwenyezi Mungu Allahu Qasimun, yeye Mungu Allahu, yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu ndo mtoaji, wa ana qasimun, Allahu yuta wa ana qasimun. Mwenyezi Mungu ndo anayetoa, anatoa ndoa ya mtu, anatoa mtoto wa mtu, anatoa kazi za watu, lakini mimi Muhammad ndo mgawaji. Angalia uzito wa Mtume Muhammad. Ndio maana mmoja asema matabuitha, kwani wewe ulitumilizwa muda gani? Asema Mtume alitumilizwa hata kabla ya Sayyidina Adam kuwepo ulimwenguni, ile daraja yake. Sayyidina Adam alifanya makosa mazito mpaka Mwenyezi Mungu ambia ihbitu minha jamia, mtatoka hapa. Lakini wanasema miongoni mwa toba zake ilifikia hatua alimsalia na akalitaja jina la Mtume Muhammad. Lakini pia wanasema wanawachuoni, Sayyidina Adam alivyoambiwa sukuna anta wa zawjuka aljanna, kaa na mkeo peponi. Alikuwa amelala Adam akionekana mutawahisha, ana sura ya upweke. Kuamka pembeni akamuona mwanamke mweupe wa Kiarabu mzuri, akataka kwenda kumchukua. Maana alimuuliza lima khulikti, kwa nini umeumbwa? Ambia nimeumbwa ili wewe upate utulivu. Ah, njoo basi mke wangu. Ambia a, mambo hayaendi hivi. Kwanza kabisa utoe mahari. Ndo maana tunasema hunaka fi samawiya, huko mbinguni mafishi ya dianu mutaaddida, hakuna dini nyingi, dini ni moja tu, sheria tu. Kwa hiyo yale mambo ya zamani kuanzia mambo ya harusi mpaka leo ndio yanaendelea. Hata kuzika hakujaanza leo. Alipokufa mzee Adam walikuja malaika. Walipokuja pale wakaanza ikhtisal, wakamuosha malaika. Thumma kufina, kisha wakamtia sandani malaika. Thumma sulia alaihi, kisha wakamsalia. Thumma dufina, kisha wakamzika. Walivyomzika wakatuambia hivi, na aliyasema maneno hayo Jibril, Sayyidina Jibril, hadhihi sunnatukum ya bani Adama, mwendo wenu uwe hivi, mzikane hivi. Sio kwamba mazishi yameanza juzi kwa Mtume sallallahu alaihi, tokea zamani. Kwa hiyo pia Sayyidina Adam alipata harusi yake, kumuoa mke wake aliozeshwa, akaambia lazima upate nihila kidogo. Baadhi wanasema mahari aloambiwa atoe, wanasema la taqraba hadhihi shajara, huu mti huu usiukaribie, usiule, hii ndo mahari yako. Lakini wengine wanasema hapana, mahari yake aliambiwa amswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ibada ya kumswalia Mtume hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaitekeleza. Hakika yeye Allah Na malaika wake wanamsalia Mtume, na sisi ikaja kwetu amri tukahimizwa tumsalie Mtume. Kumsalia Mtume akitajwa tu, usipomswalia we unalaanika, unaingia matatizoni. Je, kuna faida gani kumsalia Mtume? Sayyidina Ubay bin Ka'ab aliambiwa na Mtume hivi, ikiwa utakithirisha kunisalia mimi kwa wingi, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakutosha shida zako, mambo yako mengi kabisa yatakwenda chapchapo kwa sababu ya kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yuko mwana wa chuoni anaitwa Sheikh Jazuli Masr, ametunga kitabu kinaitwa Dalailul Khairat. Hichi ni kitabu cha dua, lakini ndani yake kina adhkari nyingi sana na sala za Mtume. Chanzo cha kutunga kitabu shekhe huyu, siku moja alitoka safari, ikamkutia wakati wa kutaka kuswali. Jamani, msilale, nataka nikupeni nyenzo za maisha, na mimi naweza nikasema anshudukum billah, na kuapieni kwa Mwenyezi Mungu, darsa hii kila nilompa hakuna alorudi mikono mitupu, na haya ni maneno hakika, kwa sababu swala ya Mtume hata ukiwa huna ikhlasi unalipwa. Umeona maneno hayo? Yaani sala ya Mtume hata ukisema kimchezo mchezo unalipwa, haina hasara. Na watu wengi wamepata daraja kubwa kubwa za kiwalii kwa sababu ya kumsalia Mtume. Watoto wadogo kama hawa, enzi hizo zama za matabiina, walitingisha dunia watoto wadogo. Watoto wa leo hawajui utukufu wa Mtume, hata watu wazima, na shida zote zinazotuandama, kwa sababu leo sisi tumewekewa picha kama Mtume ni kama mtu mimi na wewe, na kati hilo sio sawa kabisa. Sasa njia za kutokea ni hizi sasa. Ndio maana nikabeba hii tasbihi, nataka niiambie jamii pamoja na ninyi pamoja na mimi utukufu wa Mtume na kufungua hali za kimaisha. Na hata mimi leo nitajitolea baadhi ya ushuhuda inshallah. Sheikh Jazuli akawa anataka kuswali salatu dhuhur. Sehemu alokuwepo kuna kisima, hakuna cha kuchotea, na kile kisima kiko ni kirefu mpaka chini. Sasa kuingia kuyachukua yale maji ni hatari. Alafu mchanga uliokuwepo pale kama haujamridhisha, akawa anahangaika, sura yake inabadilika rangi. Na hii ni sifa ya muumini wa kweli. Muumini wa kweli ule muda wa sala ukifika, hata kama anakula hana raha mpaka aswali, si ndio hivyo jamani? Hata kama atategea alfajiri, akisikia salatu khairun minan naumi, anasema an-naumu khairun minas sala, anakoroma tu, lakini ule usingizi hauna raha mpaka aswali. Tena hujiambia pengine nikafa hapa bila ya kuswali, ujue. Sasa akawa amekosa raha, akapita binti mdogo kama hao watoto hao wadogo walioegamia huko, binti mdogo tu, anamuona Sheikh Jazuli anahangaika, anaambia Shekhe, ma sha'anuka wa ma asabaka araka maamuma, kiongozi wetu kama wewe vipi, mbona huna raha? Akamwambia, mwanangu, nitakuwa na raha vipi? Muda wa sala utaka kupita, halafu maji yako mbali, mimi nitaka kutawadha, sioni hata chombo. Wewe ufikiri nitakuwa na raha kiasi gani? Yule binti ni mtoto mdogo, akamgeukia shekhe akamwambia, ittaqillaha, muogope sana Mwenyezi Mungu. Shekhe, maneno unayoyasema shekhe, kama wewe tunakutegemea daraja yako duniani kote, watu wanakuja, twende kwa Sheikh Jazuli tukapate dua, tukapate dua. Leo na uwalii wako unaotajika nao, wewe unashindwa leo kuyaita maji ya pande juu ukachukua udhu, unashindwa kuyaita maji. We si walii? Watu si wanakuja kuchukua dua kwamba una makarama, karama taulia, unashindwa. Basi Sheikh Jazuli ile haya ilomjaa usoni mwake hataki hata kumwangalia yule binti, maana ni mtoto mdogo, lakini anaongea maneno mazito. Akamwambia, sasa wacha nikuoneshe tupo. Wanasema hivi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kukamilisha hii dini kupitia Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Na yeyote awe mke awe mume awe mtoto awe mkubwa, atakayefanya juhudi ya kuingiza dini kamili ndani ya maisha yake atapata faida duniani na akhera. Na yeyote ambaye hatofanya bidii ya kuingiza dini kamili katika maisha yake, aishi mjini, aishi kijijini, aishi na tajiri, aishi na maskini, wallahi atakula hasara duniani mpaka kesho akhera. Cha ajabu, Mwenyezi Mungu ameweka fursa ya wazi kwa kila mmoja wetu ya kuingiza dini kamili ndani ya maisha yake mpaka pumzi yake ya mwisho. Kwa hiyo kila mmoja hapa ana fursa hapa. Dini si ya mashehe peke yao, dini si ya mawalii peke yao, si ya watoto wa mitume peke yao. Yani popote ulipo, wallahi ukiamua kujipinda, hasa mambo nitakao kuambia haya, taa inawaka hata watu wanaoishi Saudia hawaoni ndani. Na huo ndio ukweli wa mambo. Hii fursa Allah kwa ukarimu wake hajapendelea, akamwagia kila mtu. Sasa binti anaambia shekhe, wacha nikuoneshe, mimi nitakupa maji utawadhe. Akaenda akatema mate kwenye lile shimo po. Alipotema mate, mate yenye nuru yakaenda mpaka yalivyogusa yale maji, fafadhat mauhu hatta mtalat. Kile kisima utafikiri kilipigwa na jambo gani, maji yote yakafurika kwa spidi juu mpaka pote pakaloa fujo, maji yanapanda, haionekani mota gani imefungwa ndani yake. Maji baada ya pale yakajazwa kwenye ndoo. Binti anaambia Shekhe Jazuli, wewe unasema hakuna maji, swala ikupite bure yake. Haya, tawadha maji haya sasa. Shekhe Jazuli akimtizama mtoto kama mjukuu wake akashangaa, hakutawadha. Anamuuliza yule binti, bimanilti hadhihi martaba, hivi hii darja wewe umeipata wapi hii darja? Akasema niltu bikathrati salati ala Muhammad, hii darja hii niliipata kwa sababu ya kumswalia Mtume Muhammad. Nitoe kisa cha mwisho alafu nimtaje shekhe mmoja fi asrina hadha, nitamtaja kwa uzuri, sawa eh? Sisi hata maneno ya mashekhe tunachukua, na mtu akifanya zuri mwache atajwe kwa zuri lake. Ni hivi, yuko mwana wa chuoni mmoja. Huyu mwana wa chuoni huyu, siku miongoni mwa siku aliwaita wanawachuoni wenzie wengi kabisa. Aliwauliza swali akiwaambia, yale maji yalooshwa Mtume sallallahu alaihi wasallama yalienda wapi baada ya kuoshwa? Na aliwaambia, ni wasomi, nitakuulizeni lakini mtashindwa kunijibu. Na kweli kila mtu hajapata jibu.